Umewahi kujua ni namna gani ambavyo Mungu ameweka vitu katika mikono ya watu wanaokuzunguka? Mungu ameweka vitu katika mikono ya watu wanaokuzunguka. Na fursa nyingi zipo katika mikono ya watu, na watu wamebeba vitu. Na wakati mwingine unaweza usielewe sana wale watu ambao Mungu amewaleta katika maisha ya kwako. Na unaweza ukajiuliza mara nyingi unaposoma Biblia, kwa nini baadhi ya watu ambao Mungu aliwaleta walikutanishwa katika maisha yao kwa namna ya kipekee, yalikuwa na impact kubwa kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Ninakumbuka sana Potifa alipomwangalia Yusufu na akaona ndani yake kuna sababu kubwa ya kumng'ang'ania, kwa maana kuna baraka nyingi alizozipata tu kwa kujuana na Yusufu. Kuna mtu ambaye akiingia kwenye maisha ya kwako amebeba kitu cha Mungu kwenye maisha ya kwako kwa namna ya kipekee, na wengine hawana hata sura ya kufanana kihivyo, lakini sijui kwamba umewavalu kiasi gani kwenye maisha yako. Ninakumbuka house girl aliyekuwa katika nyumba ya Naamani aliwaambia, laiti huyu bwana angekuwa katika nchi ile ya Israeli angepona ukoma wake. Ni house girl, anasuuza vyombo jikoni, ndiye aliyekuwa amebeba destiny ya Naamani. Naamani alikuwa anaenda kutupwa nje kwa sababu ugonjwa wa ukoma ulikuwa unatengwa, huwezi kushirikiana na watu, na Naamani alikuwa mkuu wa majeshi ya Washami. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mtu katika maisha ya kwako, nani asiyejua ya kwamba Sauli, the first king of Israel, alipata ufalme kwa sababu ya houseboy aliyekuwa nyumbani kwao. Siku punda walipopotea, akaenda kutafuta punda na akachoka alipowakosa kila mahali. Alipotaka kurudi, houseboy akamwambia, tumesikia kuna muonaji hapa anaitwa Samueli, twende tukamuone. Lakini Sauli akamwambia, sina hata fedha. Houseboy akamwambia, nimesevu vihela vyangu mnavyonipaga vya manyanyaso vya mishahara, nitakwenda kumuona mtumishi huyo nabii anayeitwa muonaji Samueli. Akampeleka. Alipomkutanisha na Samueli, Samueli akamwambia, usiogope, kwa sababu wewe ni mfalme wa kwanza wa Israeli na wale punda wamekwisha kupatikana. Akampaka mafuta, akawa the first king of Israel. Even nafasi ya ikulu, nafasi ya ufalme wa kwanza, presidential office ya kwanza ya Israel ilibebwa na kijana aliyekuwa nyumbani kwa kina Sauli ambaye ni houseboy.